Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiliuliza ni kwa nini wachungaji mbalimbali hawajitokeza kuzungumzia suala la mchungaji mwenzao na askofu mwenzao Gwajima, ambapo kimsingi Wakristo wengi wanajiuliza ni kwa nini wachungaji wengine hawajitokezi kwa ajili ya kuzungumzia swala la Gwajima. Sasa mzee wa upako yeye hajakaa nyuma katika swala hili, amejitokeza akiwa kanisani kwake na kuzungumza maneno mengi kweli kweli, lakini maneno yake ni kama yupo against na Gwajima. Kazungumza nini mzee wa upako? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha ni nukuu maneno ambayo ameyazungumza mzee wa upako. Mzee wa upako kasema ya kwamba serikali iache kufungia kanisa kama wao wanamhitaji Gwajima, wamchukue Gwajima wakashughulike naye, lakini waache waumini wakaabudu. Gwajima atajijua yeye mwenyewe na masisiemu yake huko atajijua mwenyewe, lakini swala la kanisa, serikali isifungie kanisa ili watu waendelee kuabudu. Lakini pia mzee upako akasema ya kwamba mbona hawa Roman Catholic wanatoa matamko mara kadha wa kadha, lakini hawafungiwi. Iweje ya makanisa mengine ndio wanafungiwa? Hivyo kama mwenye shida ni Gwajima, basi akamatwe Gwajima na aende akashughulikiwe kwa kisheria, lakini sio kufungia kanisa. Hayo ndio maneno ya kwake mzee wa upako akiweza kuishauri serikali. Sasa mpaka hapa mtazamaji wa Bongo Super Media, umeona kile ambacho akizungumza huyu mzee wa upako, unakipa asilimia ngapi? Andika hapo katika sehemu ya comments. Je, kaongea sawa ama kaongea sio sawa? Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comments.